Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. We have a great show lined up for you tonight. Our guests are Mama Wambo and Baba Ladasha, aka The Murayas. Size 8 and DJ Mo are in the building. Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana. Before we get to that part of the show, a cow in Igembe, Meru County, has been awarded 4,500 shillings by the area MCA for killing a lion. Yes, it's important to note that this is not the first time ng'ombe inapewa award in Kenya. I know even you guys can mention a few tukianza na tender awards. Yes, and villagers have praised the cow for the heroic act. And now in Igembe, the cow is the king of the jungle. That changes everything. Nakwambia huyu jamaa ni jasiri kama ng'ombe. How does that work? Now, KWS, however, are not convinced about the idea of a cow killing a lion and have launched investigations to establish whether there was a human hand involved in the death of the lion. In short, KWS just want to confirm kama kuna ng'ombe ilisaidia hiyo ng'ombe kuua simba. KWS are also wondering how a domestic animal would kill a lion, yet mbuzi na lion have been working together in radio for the longest time. Let's stop for a moment and think about if the cow really killed the lion. How are we going to milk them? Waithera leo ni kama ng'ombe imekataa. Siongee na dama ituvurutie hata katoti. And now following the online backlash Kenyan leaders faced after a picture of them surfaced online without notebooks and pens at a meeting with the US president, this time round, the delegation accompanying President Uhuru to China had pens and notebooks, which is quite confusing. Generally, si mtu wa kukopesha ndio anakuanga na kitabu ya deni. In other news, last Saturday, the Kenya national football team Harambee Stars beat Ghana 1-0. You guys don't find that funny? That's great news though. But it was reported differently in Meru. Ng'ombe ingine imeua simba Kasarani. Now, the saddest thing about the victory is the observation that Kenyans made about our leaders who loved football so much that we had to part with 25 million shillings so that they could travel and watch football in Russia. None of them were present at the Harambee, for the Harambee Stars match at the Kasarani Stadium. Rumor has it that they traveled to watch it from Ghana. Also, Honorable Moses Kuria was a top trending subject on Tuesday evening. However, I can't help but wonder how Boni Khalwale, who was featured in the same interview, was not trending for these remarks.
Kenyans listening to you now and knowing that you come from Gatundu, they might very well equate you to a special person in my community who sits next to the Nabongo or who sits next to the Omwami in Kinyarwanda. This person is called Mwinyambi. Mwinyambi, the business of Mwinyambi is that when the king spoils the air, you take responsibility for it. If President Uhuru will go ahead and allow this taxation to go on, then he's going to need you as a Mwinyambi, so that he says, I'm not the one who did it.
What kind of job is that? Ati I'm the deputy Mwinyambi Kakamega County. Really? That must be the toughest job behind closed door meetings. If you notice people lifting their noses, you rise up to contain the situation. Excuse me, tuendelee na mkutano. That was me. Hiyo mkiipea dakika 2, the coast will be clear. Mtukufu, ni kama utakubali tukupeleke hospitali. Hiyo maharagwe si ndio hata mimi nilifyeka. Ni kama wewe unaharibikiwa na Rosecoco. But then again, what's the point of having a Mwinyambi if the people know that it is you he is working for? I'm the senior Mwinyambi in Bunyala government official job group. Niongezewe mshahara ama niseme wewe ndio mwenye hizo makuruneti. Now elsewhere, this week there's so much drama at the Nairobi County Assembly, and no, following the impeachment of Speaker Beatrice Elachi, and now we turn to our MCA misbehavior expert, Kinyanjui, to shed more light on how it went down. The Guesswork Research Institute has reviewed footage from the drama that went down at the Nairobi County Assembly earlier this week, an incident that has redefined the term county coffers. One of the conclusions we've made from all this ni kwamba pilipili usiyoila pia inaweza kukuwasha.
Umenipatia mpaka pilipili kwa macho. Eh?
Na hizi ni ukriminal.
Madam Speaker alipoona ni kubaya, alijiambia, let's spray. Feedback from the leaders who are unprivileged to interact with Madam Elachi's private tear gas or protective cologne in Raymond's language is that inawasha kuliko 16% VAT.
Kwa nini ametuwekea pilipili? Yes. Yeye ni mchawi. Yeye ni mchawi.
We also observed that MCA suspected to be allied to the opposition were visibly immune to the pepper spray, na duru za guesswork zimetuarifu kwamba this could be as a result of weeks of practice when the opposition was the opposition, #Shishamade Manenos. Guesswork could not independently establish if the pepper spray was directly responsible for all this bitterness.
Speaker, our former speaker, not today's speaker.
The bitterness could also have been brought about by a strong beverage or liquid following pictures circulating on social media zikionyesha MCA wengine wakinywesa makali kabla ya kuleta diambo. The star of the show later checked into a hospital where she was diagnosed with acute bitterness, na wakati daktari aliuliza ni wapi anasikia uchungu, alisema anaumwa na benchmarking trip.
Yeye ni mchawi. Yeye ni mchawi. Yeye ni mchawi.
Representing the Guesswork fraternity on the Wicked Edition,
Na unawekea MCA wako mapilipili kwa macho. Eh?
guess who?
Si hiyo ni criminal.
Who else but the one and only
Hiyo ni criminal. Si.
Kenya Chui. Now, the subject of our show tonight has been inspired by the story of the 35-year-old woman from Makueni who's been married to two husbands for the past 8 years.
35-year-old Rael's life reads like a soap opera. Two men, one on her right and the other on her left, competing for her affection. Her supple skin and beautiful features bring one to understand the attraction. She smiles and reveals a perfect set of pearly white teeth, adding on to her beauty. Na unapenda nini kuhusu Rael? Ni nini ilikupendeza?
Ni watoto tu na kukaa.
Ukuona akiwa mrembo, ni nini ilikuvutia?
Si mrembo. Mrembo anakuwa na nini na watoto saba, ndio ni si mrembo. Ni maisha.
First of all, I would like to believe that this is the true definition of woman without limits. This arrangement can also be described as a handshake, only that in this case, both husbands have a position in government. See, my highlight for that story has to be NTV's Charities Mwangi's description of the wife and the response of the beholder.
Her supple skin and beautiful features bring one to understand the attraction.
Si mrembo. Mrembo anakuwa akuwa na nini na watoto saba, ndio ni si mrembo.
Admitting that your spouse is not beautiful is enough grounds for divorce in 100% minus one, this one relationship, which brings me to the subject of our show tonight, marriage relations. I like to point out that I very well know that marriage is not for everyone. In fact, some of us have very radical points of view when it comes to this type of union. Take the case of Moshiri, for example, who in 2015, at the age of 75, was still waiting for a white woman to marry for reasons he best describes.
To get married for a white, you know, Africans, I don't have faith of them. But I found life with a woman is not a good, it's not a simple one. I don't know. When a woman gets married, it becomes a little stupid. She behaves like a child, bothering the husband, this and this.
You see how well Moshiri is doing on his own. It's funny how the people with the best marriage advice are not married. How many marriages do you think Maina Kageni has saved out there? Exactly. Now, this is a very complicated subject, considering the value of marriage varies from couple to couple. We have people who will protect their love with their life. And we also have cases of people whose marriage valuation is close to zero. Take the case of the boda boda rider from Kakamega who traded his wife for a bottle of soda last Christmas.
Jamaa wa bodaboda wa pikipiki, kuna mmoja yao alishindwa kulisha bibi, akakawa mwenzake huyu tena akamnunulia soda kubwa, akamwambia asante sana.
Sisi wafanya biashara wa bodaboda, kuna jamaa ampatie mwenzake bibi kwa sababu ya soda.
How embarrassing can that be? Ndio ule jamaa mwenye alikunywa bibi yake Boxing Day. Ati daddy, mama alienda wapi? Si mlisema mnataka soda Christmas. Bas. See, most people would agree that the shortest marriages are between people who got married for the wrong reasons.
Nampenda sana Njuguna, he's my tall, dark and handsome. Only to get married and you realize you don't like how he breathes in. Ya, mimi maisha imenikalia. Mwanaume anapumua kama bouncing castle. Get married for the right reasons. Why do you think the people who pay school fees and rent together last the longest? Wacha nikuambie, high cost of living has saved my marriage. Unafikiria huyu kuna mahali ataenda na hiyo bei ya mafuta? Niwaambie, hii nyumba tunaachanaga tunaturudishwa umuhumu na hali ya uchumi. Mapenzi kitu gani? Kwa hii kazi yangu ya minor surgery. Yeah, mi ndio minor wametura. Na hii Kenya ya sahii unaenda kulipa nyumba peke yako, unaishi peke yako kama nani? Sio ni criminal. One of the most savage marriage jokes is I've had, the most savage marriage jokes I've had is that every man should get married because no man should go unpunished. How true is that? Join us on the second part of the show with our guest, one of your favorite couples, as we break this down even further. See you in a bit.
Life is a journey, and GG Motors offers you the most reliable means to get to every planned destination. With a reputation spanning over a decade, a decade of the best trading and import deals in the country. GG has created a brand that will definitely get you there. Visit any of our branches on Hurlingham, Argwings Kodhek Road, and Kiambu Road, or call 0726 310 490 for a chance to move in style at a price that is friends with your pocket. GG Motors, your trusted motor dealer.
Welcome back. Welcome back to the Wicked Edition. Thank you for joining us. I'm Dr. King'ori. The subject on our show tonight ni mambo ya marriage as much ama as little as we know. And our guests are arguably the Nameless and Wahu of gospel. Size 8 and DJ Mo are in the house. Karibuni. Thank you. Oh. Hiyo ilikuwa mtego. Hiyo ingekuwa mtego. Ungefanya hivi.
Unajua naishikanisha, eh? Iko fiti.
Karibuni sana.
Asante.
How many times, actually you guys have been together since 2012. How many times have you encountered the phrase mtaachana tu?
Mara ngapi? Mara mob sana. Yeah, sana sana sana.
I think it's ni kitu ya kawaida sana Kenya, especially Kenya. Mtaachana tu. Ni kitu yani watu wasiposema wana feel kuna kitu imebakisha.
But watu wengi, watu wachache tu wako na haters, mu itanga watu wachache tu.
Na unaweza sema inakuanga some sort of magic pia kwa relationship, juu mkikuwa na pressure ya watu wanasema mtaachana tu. Saa ingine mnaweza feel mkae pamoja ndio muapprove wrong.
But you see, hiyo ni kitu ifai kukuingia kwa mind because hata sasa ukiweka umeenda ka holiday, nime realize, nimekuwa nikifanya research, unasikianga utarudi tu. Utarudi tu. Ukiweka kandae nini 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 ama mkienda pahali, mtasota tu.
Yes.
So I think ni kitu unaelewa, ni system iko, so unaielewa tu.
Yes. Ni system.
So you don't take it serious.
Sawa. Subject yetu ya leo ni marriage, na najua si ukosania vitu funny funny sana, na one of the things mmay disagree on, for me yenye nilikutana nayo ni ati uliokoka ukapeana gari, na Size 8 alikuwa na DJ Mo alikuwa anasema unaweza uza ununue ingine. As in hiyo gari ulikuwa umebuy na do za secular, so ungeuza ununue gari ya gospel.
I know, eh?
Hiyo reasoning ilikuwa inatoka from what grounds from both of you? Alafu maybe wewe unaweza tuambia from your standing point in terms of vile you disagree na ku solve issues bila.
So disagree kama tunaweza mostly sana, so disagree concerning Wambo Ladasha, kwa sababu mi kuna venye nataka kuraise mtoi, si venye mi nimereziwa, na kuna venye yako na principles zake za kuraise mtoi.
Okay.
So ile disagreement mob sana inakuanga juu, especially juu ya Ladasha.
Wewe unataka kumraise kwa Instagram, yeye anataka kumraise kwa Twitter.
Ama
She believes in hiyo story ya unajua mtoi lazima umchape na lazima unajua hiyo, Ako na hiyo.
Oh,
So mimi sijaichapa huyu mtoi.
imagine hajawahi namchapa, ananiambia, "Kwa nini unachapa mtoto?"
Sijaichapa. So
As in, Mo hawezi discipline mtoi at all. Yani wakikaa wakaya afanye venye anataka, namwambia mtoi ziishi hivyo. Unajua si mtaani tulionyeshwa the line. Unajua Kiboko unachapwa, unachapwa na mwiko, unakuwa line. Unajua? Sasa Mo hataki, Mo anataka wacha kuchapa, hataki mtoto achapwe. Yaani anamchukua anaenda na yeye. Na mtoto hawezi elewa hivyo. Lazima uchape mtoi.
Na before hata nikuachilie, before tuende kwa Mo kwa point yake hiyo, ulichapwa ukaingia line. But sasa after hiyo kuchapwa yote bado ukaimba secular, ndio?
Sasa hiyo kuchapwa, bila hiyo kuchapwa singewahi kuja kuimba gospel.
Oh, so kiboko ilikuwa post nini?
Singewahi kuja kuimba. Ilikuwa post dated.
Post dated, eh?
Yes. Yes.
Makes sense. Kulikuwa na story ya ati wewe umeambia DJ Mo he's abarikiwe, amekuwa present kwa life ya Ladasha, then watu wakaamka na wewe.
Waliamuka. Okay, me what I do, me even though nimelearn in life, I don't take anything for granted. Najua Mo ni buda Wambo na ako supposed to do everything for Wambo, but I don't take it for granted that ana do, and actually anafanya. Because the one reason why ni so watu miss out a lot ni kutake mtu for granted. For example, Mo akiamka achukue mtoi waende somewhere. Mi najua wamadhe wengi wenye the husbands are not there at all. So mi na thanking God niko na a father to my daughter who's present.
Oneni vile Mo ana absorb kupigiwa debe.
But he's a good father. See, he's a great father. Mo is a great father.
Damu yako imechemuka na hizo mastori.
Ah, nasikia fit, nasikia fit ni kurepresent boy child, eh?
It doesn't come easy.
Eh, my boy child. Hatukwangi chini manze, hatukwangi chini. Eh.
Umekuwa hapo kutoka 2012, unaweza ongelea wale wase hawajaingia bado.
One, mwenye jaoa kuoa ni fiti sana, especially when unafeel unataka kujipanga kwa life, unajua kujipanga mapema. Two, it's a beautiful thing, because when you're making decisions kama sisi, mimi ni msee naweza nikiachiliwa naweza tumia pesa vibaya sana. Naweza tumia, I know so much I can, naweza tumia sana. But kwa kuoa unajua kuna ule mtu anakuja anakwambia, "No, stop, twende hivi, punguza," because wao wameumbwa hivyo. By the way, they control us.
As in, it's a nice way ya kusema size 8 is stingy.
It's a nice way, it's a nice Not exactly.
Wewe, mimi sio stingy, hajasema hivyo.
By the way,
It's a nice way, nimesema.
Hapana. Wewe umeoa.
Okay, sawa.
Ungeanza kama ana date.
Mimi najua kutumia pesa vizuri now.
So basically they help us, unajua, kucontrol life, unajua advice, unajua sometimes si wanaume venye nimewambia tunaweza fanya vitu mob, but sometimes when you settle down they really help us na vitu mingi sana kwa life.
Yeah.
So there's nothing wrong about that. Kama mnakosana dem yako mkidate, kama uko na kasoro mkidate, which is allowed, then hata mkioana utakuwa na kasoro. So basically the same same problems zinakuwa kwa dating, the same same problems zinakuwa kwa marriage, only that sasa ni wako officially, dating ni wako maybe mkiwa na yeye saa hiyo. That's a difference.
Kuna problem moja ya kudate, especially kama una date msee na yuko kwa maybe kuna wasee wengi wanaweza relate nayo. Kama ungekuwa una date msee mwenyewe hajulikani, angekuwa na pressure ya ati unajua cha inamaanisha ati anaweza kukuweka hata tracker. Does it mean nyinyi wote mko na hiyo pressure ya mazi hapa lazima ukae rada, ama mko comfortable na each other, inawasaidia hiyo kukuwa big names nyinyi wote?
Now, I think it's a good thing because she understands who I am. Unajua venye umesema, kama ingekuwa I was with someone who doesn't understand the industry ama angekuwa tu ako laid back, ingekuwa very hard ku understand mbona nakuja three from the show, mbona nafanya hivi, mbona nafanya the way I do things. But now it's even easier for her to understand because she's in the same industry. So it works much better when mko in the same industry, in the same field. Yes.
Oh, mko tu na wivu the same level but mna understand.
Maybe.
Hisho nitaangaliwa kama Ladasha mpaka nje. Yeah.
Hapana, unajua nikwambie sisi hakunanga DJ Mo na Size 8 kwa hao. Hao ni Linet na Sami. Wako kwa hao.
Sami.
Hao wako kwa hao. The rest, what we know, even in the morning we were saying like sisi hatuwezi ishi life ya ku prove a point on social media because we are a real family. You understand? We have to think of a future, we have to think of life. Yani sisi ni like any other married couple. So hatuwezi live a life for social media. Nini?
Wacha niseme hii, najua hata blogs watachukua. Whatever you see on social media, sisi watatu, Actually a quarter of our life.
Not hata quarter ni Less than that.
Actually ni less than that, because hata tuoneshanangi, people don't know us, by the way. Another thing I want to clarify or say, sometimes when you do these things, whatever we do, ukiona nimeweka kagari hapo, ukiona tumeweka nini, whatever, it's not flossing. It's because we've come from somewhere and we need to show someone that we can never reach. Unajua huwezi reach everyone, but social media iko pale, ni kama TV. So when I put something there, I'm actually telling someone somewhere, you can also be where I am, regardless of kwenye umetoka. Una realize kama God amenifikisha place niko, you can also be there.
6 years is a long time because most marriages saizi ucheze hapo kwa 2 years.
2 years.
Relationship 2 weeks. Mmeifika place mkasikia kuquit?
Eh, mi nishaipack.
Hey!
Eh, nikarudi kama nilifeel aki nilisikia aibu.
Alafu mi nataka mniambie alipack hapo kwa kupack.
What happened was,
Hapo kwa kupack.
yeah, what she's trying to say, yeah, what she's trying to say, this one time tumedisagree, alafu tumeletana juu, mimi nimetoka, nimeenda town, nimeenda shughuli zangu. Jioni mimi nakuta nyumba iko sawa, lakini kuna nguo sioni hapo zake.
Oh, we umark hii iko hapa hii.
Naona zake naona
Zangu zikukuwa.
Oh, nguo zako zime
nguo zake aziko, kwa sababu sijui kwa nini akaishia. Alafu mimi sikujua ameenda wapi, akaenda akazima simu na nini na nini. So pale alienda akakomboa nyumba somewhere na akaanza kuishi na akalipa. Na akalipa 2 months, I think.
Na nikasema nimelipa.
Nimechoka.
Kweli utaona, hata we utaona.
Mimi nilimtafuta for almost a week.
I think hiyo ni privilege poa sana ya kukuwa na, unajua kuna wase break up na wanabaki kwa hiyo hao jua una place ya kuenda.
Oh.
But amko pamoja, nyinyi roommates.
So alafu another time tukakosana. Mimi sasa vile tulikosana, nikatoka, nika drive mpaka Limuru, nikaenda, nilikuwa na sijui nilikuwa naenda, I think nilikuwa naenda border. Nilikuwa nataka kwenda America through Uganda. Driving.
Nakuelewa. Hata mimi nikiwa mtoi nimei jam, nikasema natembea mpaka Mombasa.
I know, Yani nimejam lakini naona naenda America through Uganda na drive. Alafu nikafika Limuru, nikashindwa naenda wapi, nikarudi. Nikakam, alafu tukaongea nini. So kuna those moments.
Nyi kuwa na marriage counselor wa ile time sasa kamewaka kabisa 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 place new.
Lazima ukuwe nayo. Lazima ukuwe na mtu neutral. Juu kuna time mi ni kichwa ngumu, yeye ni kichwa ngumu, hatutaki kusikizana.
Napenda vile una confess.
Ah, no, it's 'cause sitaki hatutakangi kukua fake. Unaniget? As in, alafu mtu angalie marriage yake aone ni kama sisi tuko nikaa tuko finished, unaona? So tu kuangana, we have someone who we talk to, tunaingianga. Saa ingine kuna time huwa ana drive mwenyewe peke yake, anaingia kwa gari, ameingia kwa hiyo meeting, mimi nakuja na yangu, tunapatana hapo, tunakutana hapo, as in it's normal, like tunasalimiana hapo officially,
Tunakutana huko. Tunasalimiana officially hapo.
Na mko mnaongea mkitoka home.
tukimaliza tuamboke now hug each other. As in it's normal.
It happens basically. You need to have a mentor and also you need to have someone who checks up on you. Mse ako neutral, unajua mse ana understand. And sometimes you even get someone who doesn't take you as Mo and Size 8. Are you getting my point?
Yes.
So
They don't take us as celebrities.
yeah, they take you as normal people.
Yeah.
Kama umekosea umekosea, kama hujakosea hujakosea. Wajua kwa dating wase enjoyana sana. Mnaenjoyana na wase, mnakaa na msee 3 4 years, oana ndio ujue kama msee ni wako in the real sense. So if you want for you to last, ama dating yako ilast, ama marriage yako, you have to be real to your partner. Kama huna huna, kama uko nayo uko nayo.
Alafu for us, our base, our foundation ni God. Because God ndio love. God ndio alicreate love. Ye ndio love. So mkiweka foundation yenyu kwa God, mtagrow. Like one thing I like about Mo, he doesn't keep grudges at all. Like venye tu Bible inasema forgive, usiache, forgive and forget. Unaona, akiping hiyo ni kitu nimelearn kwake.
I think that's dangerous. Hiyo ya Mo doesn't keep grudges. Akisamehea ex wake.
But hata akisamea ex wake, skiza, it's not about keeping a grudge. Let me explain to you maybe in a biblical way.
Sa
As in, inaweza kakusamehea, but marriage, ile kitu inaua marriages mingi sahii, mtu wote anaona sahii, ile kitu inaua marriage mingi, hata si hizi ma great big sijui vitu zimehappen. Kitu ina killingi marriage ni grudge. For example, msee amekuongelesha venye kutaka kuongeleshe, ukasema tumesameana. Rather than moving forward in that, uiache nyuma, unaicarry along.
So una keep grudge, una keep grudge, unakuwa bitter, unakuwa resentful. Alafu eventually utaki umse, as in unaona umse akutaki na wewe umtaki, as in unani understand?
Makueni kuna a couple. Yes. Hiyo ni a couple ama ni a triple? Wife ako na mahazi wawili. Na amesema si juu ya usupa ni ama juu ya beauty, ni life. Mahali imefika. What's your first impression ukiona hiyo story?
Anahepa
Like ukipenda Size 8 sana, alafu kuna msee mwingine anampenda sana cause kuna inakuwa
Na films anafanya hivyo first, maybe anaweza kuwa anapotelea responsibilities because kama ni siku ya kufanya shopping ama whatever mna planning kufanya, inaweza kuwa mimi nakuachianga, so tuko na the same item lakini responsibilities.
Oh, ye ni wa watoto, we ni wa shopping.
Ama unakutanga sasa huwezi ni accuse ati cause mimi sifanyangi kitu cause unajua tuko wawili. I get my point.
Oh, nice.
So ni shortcut ya life. I feel ni shortcut. Msee akifanya hivyo ni shortcut ya life.
Wife wawili? Tuseme Mo amefika ile place.
Ah, hiyo haiwezi. Kwa sababu hata before tufike mambo yangu, Mungu amekataa polygamy. Una get?
But Abraham
Abraham alifukuza ule bibi alikuwa ameleta noma.
but sasa for the time yenye Abraham alikuwa na wife, unaweza allow Mo akuwe na wife for the same time as Abraham before mfukuze?
Haiwezi. Takugwara uso. Haiwezi. Bible inasema clear. The marriage bed should be honored by all. Mimi nimemesha mahindi zangu zimegrow. Unataka kuja kuharvest. Haiwezi. So
Cheki, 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 cheki Mo vile amereact. Cheki Mo vile amereact hiyo story.
acha nikwambie.
Cheki.
Acha
Cha wacheze chini.
Unapikia mahindi wewe?
Let me tell you something. Mimi nasemanga hivi, and I'll tell everyone out there. Marriage ni institution imecreatiwa na God. God alisema, a man shall leave his home and they shall connect to a woman, and the two, hakusema 3 ama 4, and the two shall become one flesh. Alafu pia Bible inasema the married bed should be honored by all. Alafu mimi nimefanya job, manze nimelimia. Unajua?
Na je kama wife mwingine pia anakuja kama amewaka kama wewe?
Alafu amework nini? Wacha nikwambie, unajua inakuanga hivi, wacha tu keep it real, si ndio?
Hiyo story ina stress more. Hiyo let's move on.
Hata si hivyo, hata si hivyo. Hata ni simple, sioi. Anakupressure, anakupressure, anakupressure.
Cheki, cheki, cheki.
Anakupressure.
Unajua Size 8 hapa tu amesai nitakugwara uso. Alafu Mo akasema sioi tena. I was joking. Hey, hey.
Sawa.
Okay. Haya.
Okay.
Sawa. Kuna kitu moja after marriage ulidiscover after Mo ukasema I wish I knew.
Ah, no, that's a good umeiphrase fiti.
Wacha yaanze.
Unaulizwa?
Nice. Aya, aya, wacha piki piki ponky, father had a donkey, donkey die, father cry, piki piki ponky.
I won't, umeskip.
Yeah, you have to start, yeah.
Ah, hapana,
No, I just skip.
Uja skip.
nimeenda poa.
Okay, for me, kenye nilirealize na Mo ni strict on time. Yani time kwake ni kama, I don't know, it's like $1 billion. He's very strict on time. And me, that is my greatest weakness.
Anakula ice cream sana. Ah, si ice cream, ice za nini sana. Let me tell you something.
Ah, babe.
Fridge iko na shimo.
Ah, wewe.
Wait.
Okay, sawa, nimeacha.
Lenga, nyo.
Hiyo tu.
Inani hurt.
Mo, tuambie kitu nzito.
Oh.
Kitu nzito una.
Juu anafikiria ata you only have one shot.
Ah, si sina kitu ingine.
Nini yo?
Si ashasema.
You only have one shot.
Babe,
Hapana, si ice cream. Mo
That's
hakuna ingine.
sema
a deep thing.
kitu yenyewe kwa marriage after ulishaingia, after ulisema yes I do, ukasema I wish I knew.
Anasema ice cubes.
So it's a verdict.
Unajua kwa marriage si hizi vitu zinakuwa kubwa kubwa, by the way, and I want to tell guys that si hizi vitu kubwa kubwa una expect, ni tu vitu tudogo. Sasa unasikianga watu kosania, unafinya dawa kutoka wapi? Unanielewa?
Oh, dawa ya meno.
Hizo vitu
Unafinya na chini.
So it's small
Ama kuacha towel kwa kitanda.
Oh, basi ndio hiyo ndio nilikuwa nakuuliza useme.
things.
That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.